Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kuna mwingine naye anaitwa Majizo, yeye juzi kaniwahi kamvisha pete Lulu. Lakini kuna mwingine huyu hapa nyuma, Lemutus, hebu simama wakuone. Naye nimemwambia asipooa mwaka huu namfunga. Lakini bahati nzuri huyu naye bwana ameshaanza hatua, kaja kanitambulisha mchumba. Sasa nilikuwa najiuliza hapa Mama Diamond, huyu naye tumtie ndani au tufanyeje? Lakini nimegundua kwa kazi alionayo Diamond nampa miaka, wacha baki kuwa sukari ya mioyo ya watu. Nampa ruksa aendelee kuijenga Wasafi Family, Wasafi imarike, kwa sababu namtaka baadaye awe zaidi ya kina 50 Cent, awe zaidi ya kina Jay-Z. Akifanya mambo yake yamekaa vizuri, so hata Jay-Z mwenyewe amepiga mziki vizuri, kaweka mambo level, alafu kaja kakaa na familia yake vizuri. Haya mambo baadaye mkikua nitawaambieni. Ukioa na wakati fani wako wengi ni wanawake, kwanza wanaondoka kwa hasira tu, utafikiri ungeoa wote. Lakini la mwisho ambalo nikwambie, Diamond na timu yako, mfahamu mmebeba image yetu, mmebeba sura yetu. Rais anawapenda, makamu wa rais anawapenda, waziri mkuu anawapenda, mpaka waziri wenu wa michezo. Leo waziri Harrison Mwakyembe alikuwa anataka kuja kusurprise hapa, imetokea tu dharura moja, akaniambia bwana mlezi, sasa mimi nimekuja hapa kama mlezi, ukuu wa mkoa nitauchukua baadaye, na nikiburudika hapa msiseme huyu mkuu wa mkoa anacheza sana. Mimi niko kama nani? Na ndio maana mlezi naweza kuongea mwanzo mwisho, lakini mkuu wa mkoa ndio wa kufunga mkutano. Alikuwa anataka kuja kwa sababu anaiona kazi anaifanya. Na mimi nitoe rai kwa wasanii wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hebu rudini kwenye shule mlizosoma mkafanye jambo la asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.